Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu wapenzi wafuatiliaji, wanafunzi wangu, baba zangu, mama zangu, kaka zangu, wakubwa zangu, wadogo zangu, ni matumaini yangu kwamba mjambo, bukheri wa afya. Leo nimewaletea nembo hii. Nembo hii ni nembo miongoni mwa nembo za siri kidogo, lakini pia ni nembo ambayo kwamba ni nyeti kidogo, lakini sina budi kuizungumza ama sina budi kuifundisha, sababu wako wengi ambao kwamba leo hii hawafurahi na swala hili ambalo kwamba naenda kulizungumza. Nembo hii, kuna baadhi ya watu ambao kwamba wana wenza wao ama wana wapenzi wao ama wanawake zao, lakini wanawake wale hawana hamu ya tendo la ndoa kabisa kabisa. Sometime inatokea maybe mwanamke yuko na sindano ama anatumia dawa za family planning, lakini sometime inatokea maybe anajini mahaba, akilala usiku anapata njozi za kufanya mapenzi ama anakuja mtu anafanya naye mapenzi, so anatosheka tuseme in short kwa ndoto, lakini in really anakataa, anakuwa hata akifanya ni kama anajisumbua, akifanya hafeel hamu yoyote wala hafeel ladha yoyote, hafeel mapenzi, inatokea tu hivyo huwa. So sometime iko kwa wanawake na kwa wanaume, ndio maana nimependa kuzungumzia. Ikiwa mmoja katika mwanandoa yuko na shida hii, achukue hii nembo. Baada ya kuchukua hii nembo, anaweza akaichora akaifanya kama talasimu, kisha akaika chini ya mto, ama anaweza akaiweka nembo hii katika shati yake ama ni dress yake, ama akaichora katika ngozi yake. Nembo hii itamsaidia sana kwa kumfanya awe na hamu na chachu ya kufanya mapenzi. Unapoichora katika ngozi yako ama unapoichora katika shati yako alafu kisha ukaivaa, inakupatia hamu na nguvu kubwa ya kufanya mapenzi, unajisikia kufanya mapenzi. Si kwa mwanamke, si kwa mwanamume. Sababu leo hii kuna wapenzi walikuwa vizuri, lakini imefikia mahali kama vile bibi hamuelewi bwana ama bwana hamuelewi bibi. Sana inatokea bwana hamuelewi bibi. Inafikia mahali bwana anajiuliza kwani huwa na mtu nje. So inatokea hivyo sababu wengi sasa hivi wanatumia family planning. Hiyo ndo inapoteza hamu kabisa ya tendo. So tumieni hii inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Wale ambao watataka niwatumie hii nembo inshallah, mutani text WhatsApp nitawatumia. Wabillahi taufik. Nisameheni, niko na homa, sauti yangu si nzuri vile, lakini inshallah naona nimefikisha ujumbe. Wabillahi taufik.